Kufika, lakini namshukuru Mungu ya kwamba nimeweza kufika. I bring you greetings from Powerhouse from Salaba. I talked to them yesterday. Kaniambia leo wamejichocha kabisa, wako pale na wameshikilia usukani. Kwa hivyo hata when I'm away, I'm not worried because kazi ya Bwana lazima iendelee kila mahali. Bwana asifiwe. Walisema niweze kuwasalimia. Amen. You receive their greetings. Amen. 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 Jina langu naitwa Milliana Oyando. Namshukuru Mungu kwa sababu ya wokovu. Na nimesikia kiongozi wa ibada akisema tu about being shifted or lifted from one level to another. Praise God. Namshukuru Mungu because he is lifting us and we have to have a purpose in our lives to be lifted. Because ikiwa unataka tu kukaa pale in the same place ambayo uko, then I'm sorry for you. Praise God. Because God is lifting us up from one glory to another, not only in the spiritual realm, Bwana asifiwe, but in all areas. Wakati ambapo moyo wako umejitoa na uko tayari kukuwa lifted up, na kuambia Mungu anaguza kila sehemu ya maisha yako na inakuwa lifted. Praise God. So we have to open up, open our minds, open our hearts. Praise God. We open our minds and our hearts and every of our doors to be, yani to be lifted up. Na najua kwamba hakika Mungu atapata nafasi ya kuweza kuingia kila mahali katika maisha yetu. Bwana asifiwe. Kwa sababu ya muda ninajua kwamba sitaongea sana, but there's just one thing that the Lord has been speaking to us kutoka July, the whole of July and part of now this new month of August. Bwana asifiwe. About seeing the Lord. Seeing the Lord, kumuona Mungu. Ukisoma katika kitabu cha Job, Job chapter 42 verse 5. Job chapter 42 verse 5. This is a man of God, mtumishi wa Mungu ambaye he is a man. Ukisoma chapter 1 unaona jinsi ile relationship yake ya Job na Mungu. He had a very, very good relationship with God. And this man, mimi nikim analyze, he is a man that was created for the eternal purpose of God. Praise God. A man that had been created for the eternal purpose of God. Na huyu mtu katika moyo wake, katika akili yake, in everything, yeye alikuwa amejua his purpose for God. So no matter whatever that went through his life, katika kila hali ambayo moyo wake yani alipitia, alijua me am purpose for eternal, I have been created for eternal purpose. Bwana asifiwe. Na hakujali anything that happened to his life. Wakati maisha yalikuwa magumu, na ukisoma chapter 1 unaona God was discussing Job with Satan. Job, Mungu mwenyewe, the creator, aliongea na walipiga story. Walikuwa wanapiga story Mungu na shetani kuhusu Ayubu. Bwana asifiwe. Na kwa sababu Mungu alikuwa anajua huyu mtu nilimuumba kwa ajili for eternal purpose, hata kama kuna nini katika maisha yake, it will never put him down. Praise God. Praise God. Na Mungu akadiscuss na akamwambia shetani, go ahead. I am very sure. I am very sure of Job. I am very sure of this man that I created called Job. So hata ukijidai hapa ati sijui nimempa nini na nini, that one is nothing. Praise God. Because I know this man will never turn away from me because he has been created for eternal purpose. Praise God. Praise God. And he went through a lot.
Mke wake akamkejeli hapo kidogo, alafu marafiki zake. The goodness of his wife, though she spoke the way she spoke, she never left Job. Katika ile shida zake zote alitembea tu na yeye. Kuna hiyo wakati tu kidogo alifika akamwambia na siufe. Na unajua alimwambia hivyo kwa nini? Kwa sababu alikuwa anamhurumia. Anaona huyu mtu anateseka, si basi uongee tu na huyo Mungu wako huyo, ufe uende. Lakini she never left. She never left. Nataka tu kuambia wakina mama wale wako hapa. The wife of Job never left him in his situation, in his storms. She stayed. Alikaa na yeye. Marafiki zake wakakuja. The friends came, the three friends. Wakaongea. Kwanza walikaa tu chini ya huyo mama. Huyo mama akawapikia for 1 week. Wanajaribu kumconsole Job. Praise God. Lakini ikafika wakati wakaanza kumuuliza, wakamwambia, wewe inaonekana kuna kitu ulifanyia Mungu. Wewe inaonekana si utubu basi kama kuna kitu ulifanyia Mungu. Mpaka akashindwa na sasa these friends, which kind of friends are these? Praise God. Lakini naye Job hakuweza kuacha. Praise God. And the wife stayed. The wife stayed on. Watu wanampikia, anakuwa na majipu na vidonda na nini na nini, but she stayed. Wanamtengenezeanga tu maji, anamuosha tu na hizo mavidonda zake, na hiyo kunuka alikuwa tu ananuka. Unajua ukiwa na majipu you can even smell. She stayed and served him. Na ukirudi katika verse 42, katika hiyo hali yote Ayubu alikuwa tu na Mungu. He stayed also. He stayed because he knew his purpose. Praise God. Lakini ikafika in verse 42, the last chapter. Wacha tu tusome. Yes, that verse. It makes me very courageous and happy. Inasema, I have heard of you by the hearing of the ear, but now my eyes have seen, sees you. Praise God. I have heard of you by the hearing. Yani Job katika hiyo hali yote alikuwaga akimsikia tu Mungu. Lakini through his storms, kupitia katika zile shida, ilifika wakati sasa wa kumuona Mungu. And my brother and my sister, when it reaches your time to see God, when it reaches your time to see God, let me tell you, your life will never remain the same. That's why we have to purpose to know God well. That is why it is very important as a Christian kujiweka katika hali ya kumwelewa Mungu na kumjua vizuri na kujua umeumbwa kwa nini na kujua uko mahali hapa kwa nini, at this season uko hapa kwa nini, kwa nini Mungu amekupitisha katika mambo hayo yote ambayo umepitia, kwa nini. Na if you want to see God, don't expect sweet, wanasemanga sweet what? Bed of roses. Mambo mazuri mazuri tu, ati sasa ati ndio unamuona Mungu. Mfuko wa pesa umejaa, wallet imejaa, ati sasa ati ndio unamuona Mungu. No. Job saw God after going through those very bad storms in his life. After being, yani if there is any worst storms that a man on the face of the earth would go through, is what Job faced. He was a rich man, everything was taken. He had children, handsome boys and beautiful daughters. They were taken away. Then his health was taken away. Praise God. But his soul remained. Praise God. His heart remained. Hallelujah. Na akapitia hayo yote. It was not for one day. It was not even for 5 days or even for a week. Job went through whatever he went through for many years with a lot of pain of loss, loss of children and loss of his utajiri wake. Akabaki tu hivyo. But I thank God for Job.
and for his wife. His wife remained. He remained. Mambo yalikuwa makali sana. I worked in the hospital. I took care of patients. Kulifikanga wakati mkifika asubuhi, mumeacha very critical patient amekuanga hapo. When you reach in the morning, kama mnaenda pale kwa ofisi, unauliza wale walikuwa night shift, is that patient still alive? Bado yuko? Yani wakikwambia ati bado yuko na kuuliza. Yani mna expect awe ameenda usiku, ameenda because ni mgonjwa, amekuwa mgonjwa for a long time. We are caring for him, we are giving all our services na haponi. So ukienda asubuhi, the next day, yani Mungu naye si apumzishe tu huyu. It is just like the way the wife of Job said to him, praise God. But your storms, your storms, every storm that you are going through, my brother and my sister, I think this is the time to see God. And when you see God, things becomes good. Mambo yanakuwa mazuri. You are restored to your health. Unakuwa mzuri, strong and good and powerful. Pengine you become even better than what you were before the storms. Praise God. And then he was restored back his children. And the Bible says also about his daughters. The daughters were very beautiful. The most beautiful in the land. Unaona, hata hatuambiwi majina ya wale wa the sons of Job. But at the end we are being told the names of the daughters of Job. Praise God. Alafu, unajua, even those daughters pia walipewa inheritance from their father. Praise God. Na mke wa Job, hiyo miaka yote waliteseka. Si unajua alirudi tu akawa tu mama tu mzuri. Wakaweza tena kuzaa watoto wengine tu tena 9. 9 wazuri wakawalea. Praise God. So at the end of the storm, my brother and my sister, good things are happening. And we have ended our storm. This is a new shifting. This is the new beginning. Spiritually, we are going to see God. Even financially, we are going to see God. Health-wise, we are going to see God in every area of your life, because you have persevered from the time you got salvation up to today. You persevered so many challenges. Praise God. This is the time to see God. So, I just end by saying, nataka tu tusome hiyo sisi wote. Tusome tu loudly. 1, 2, 3. I have heard of you by the hearing of the ear, but now my eye sees you. Praise God. It is time to see the Lord. It is time to see the Lord. My brother and sister, see the Lord. This is the 2nd of August 2026. It is the year, the month of being opened up your eyes to see God. So as I leave you, may you see God. Wacha tu hiyo mambo ya kusikianga tu. Ati ulisikianga tu. Ile mentality tulikuanga nayo huko. Ati tulisikianga tu. Mi nataka mwenyewe kujionea. Mimi nataka kujionea. Na sitaki na wewe ukuwe blind, hata wewe ujionee. Kila mtu ajionee mwenyewe. So I leave you that you may see the Lord this month. And from now on, tutakuwa tu sasa tunamuona tu Bwana. In everything unamuona Bwana. Kila kitu unamuona Bwana. May the Lord bless you. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Unajua nilikuwa nyumbani, ile kitu nikasema UPC mentality. Sorry. Unajua nilikuwa nyumbani na nilienda kwa kanisa ya UPC because Powerhouse bado iko huko kwetu. Labda mimi ndio ndaipeleka huko. Si ni kweli? So wakati nilienda kwa kanisa, these people kulingana vile niliona wametosheka tu na kumjua Mungu kuwa Yesu.
Ya kwamba Mungu wetu ni Yesu, si ndio? Mchungaji akisimama anasema Mungu wetu, wanajibu Mungu wetu, Mungu wetu. Yaani sasa wako, yani wametosheka na hiyo. They don't want to know God more than its name.